Tukiachana hayo mtazamaji, viongozi wa dini ya Kiislamu katika kaunti ya Kwale wanataka ufafanuzi kuhusu uamuzi wa hivi majuzi wa mahakama ya juu inayoruhusu watoto waliozaliwa nje ya ndoa kuwarithi baba zao Waislamu wanapofariki. Wakiongozwa na mwenyekiti wa shirika la maendeleo ya jamii ya Waislamu katika kaunti ya Kwale, Hassan Mwakidudu, viongozi hao walisisitiza kuwa sheria za Kiislamu kama zilivyoelezwa katika Quran hutoa mwongozo mahususi kuhusu masuala ya urithi. Wanasema masuala kama hayo hushughulikiwa na mahakama za kadhi na wanataka kuwe na mashauriano kati ya asasi za kidini na idara ya mahakama ili kudumisha uwiano.
Kwa niaba ya Waislamu wa Kenya, kwa niaba ya Waislamu wa dunia nzima, tunakemea masala haya. Sio haki kabisa, kwa sababu masala ya kisheria, kuna kadhi mkuu ambaye kwamba amepewa mandate ya mambo kama haya, na urathi uko katika mandate hii ya kwamba kadhi mkuu anayashughulikia. Kwa hivyo hii kwanza ni kumkosea adabu, alafu pili ni sheria hii inagusana na faith. Kwa hivyo tuyakemee mambo haya. Viongozi tunatoa mwito kwamba viongozi wetu, tukisema viongozi ni viongozi wa kisiasa, na tukisema viongozi wa kisiasa ni wabunge hapo wako ndani, women reps wako ndani, na governor yuko ndani. Sauti yao itoke, kwa sababu haya maneno yanataka kukemewa ili yawe na uzito.
Na masala haya ya mahakama ya kadhi yako ndani ya katiba ya Kenya. Na pia kueleza zaidi ni kwamba ni mkataba baina ya Pwani na Kenya. Tulikubaliana Kenyatta, Mzee Jomo Kenyatta, haya maneno haya mwaka 63, 1963 katika masala matatu, urithi, kuna ndoa na talaka. Alikubali akaweka kidole kwamba mimi nitaishi na hawa Waislamu katika mfumo huu.